Voice nauza. Huo umbea konki tena ni voice konki nauza, na mtu akikuza usikatae, mwambie mimi ndo nimekuuzia. Na umbea nauza udugu. Huo umbea konki na voice hiyo, mtu analia kama mwenda azimu. Sijui unanielewa kipengele hiko? Mtu nirushie la bando tu, sina bando. Nakutumia udugu wangu. Hivi unanijua umesahau ah? Umbea konki. Mambo ya kimjini mjini. Sasa hizo tengeneza ile voice, alafu na voice hiyo ya mamu. Ziunganishe ziwe moja. Ile voice moja ya juu niliyokutumia ya kwanza na hii ya mwisho niliyokutumia ya mamu ndo ziunganishe. Ah, lakini mie simtetei basi maana, lakini mie nakwambia, amini Mungu, tena ningerudi kwa Beni na mtu angenicheka ningemwambia na wewe nenda uone kama rahisi. Leo na wao ndio wajaribu waone. Mimi ningerudi shoga yangu na ningemsikia mtu aseme fyoko. Ha. Tena ningerudi mchana peupe mbuzi na kula majani. Na waende waone kajaribu muziki wao huko kama rahisi. Wala singeogopa kuchekwa shoga yangu. Peupe ningerudi. Sijamua kwetu mie mtu.
Si muovu. Asubuhi watu wameamka wakaniambia, Mawo, nataka shilingi 5,000 ya salio. Haya, naombea, kuna mtu analia. Voice kama nilivyoambiwa ndo nilivyozirusha. Kwa hiyo zitengene, sije nikaonekana mimi mbaya, sije nikaonekana mimi ndo niloanzusha. Nimepewa na nimeambiwa niarushe.
Nazo nyingine analia, shoga kachoka, analalamika kwa bwana. Bwana akanambia zirembe kwenye grupu hizo. Chezea papa we na mkunju.
Mwenzangu, mkataba wangu unasema mimi sitaki kufanya kazi za nje, lakini naona huyu bibi leo asubuhi kaniambia nikafagie kule parking ya magari, nikafagia. Saizi ananiambia nikoshe gari ya mume, mimi sitaki.
Mwambie hivi, mimi sijachoka kuosha vyombo, yaani kuosha vyombo sasa sichoki. Hapa nilipo nataka kuwapelekea majani ya mbuzi, sijui umeshanifahamu mamwe. Nataka kuwapeleka majani ya mbuzi kwenye banda. Mwambie bado sijachoka, yani bado sana. Mbona mapema? Mimi hajankera hivyo kama anavyotaka, hajankera. Sema tu apunguze waka wa nafsi, waka wa roho apunguze. Mwambie apunguze wivu.
Nyie mmemwona nyau na begi lake la Kipemba? Kaishiwa mpaka safiri na begi hilo la Kipemba. Bwana kanunulia begi la 100,000 niende Omani nkalee watoto. Upo naona anasema mie manake anachofanyiwa mamu na mimi nafanyiwa. He, mmeshangaa. Mimi nimenunuliwa begi la 100,000, naona kanunuliwa begi la 22,000. Kanunuliwa begi la 22,000 jamani, akaa ndo anachofanya. Mimi sijasafiri na mikataba hiyo. Yaani nimesafiri na mikataba ya VIP kumamake. Kachunja malaya kumama bwana naye na natamba naye. Kaambiwa oshe gari na Waarabu wanalia hataki kuosha gari. We, naona raha mie jamani. Kashaenda Vomani, si alikuwa anatukana watu, mimi ndio Omani, mimi sijui hivi na hivi, sijui vile na vile. Ha, bwana naye na natamba naye anapiga simu asubuhi asubuhi. Mwambie asipige simu asubuhi asubuhi, tumelala. Antukera, anlalamika.
Nimekublokua ili umwambie Bwana Abdalla Haji Hassan mimi simtaki, sijui umenifahamu. Yani sitaki kero zake, halafu simtaki yeye. Yupo na wewe na wewe ndo mwanamke wake, fanyeni maisha yenu, sijui umenifahamu. Badala ya kuona zile video mwanamume wako, maana mimi ndo nimezitoa kwenye simu yangu, zilikuwa kwenye simu yangu, sijamtumia mtu kama wewe unavyowatumia watu video zako, nimezituma mwenyewe kwa mikono yangu. Namaanisha hivi, simtaki mumeo kwa hata kama akisema sio ananifira, ananitomba, amenitia mboya mkundu, mie mala ya bei rahisi sijui, lakini huyo mala ya bei rahisi huyo ndo yani kanitukana hatari. Sasa mimi nishakuwa mala ya bei rahisi, ananitukania nini? Anitaki, ananitukania nini?
Yani hayo mavoice yake mimi asinitumie mumeo, simtaki. Sijui umenifahamu? Mwambie hivi, Lati kasema haku, yani afanye mambo yake haku. Mimi nilikuwa nasubiria tu ansafirishe. Manzali ashansafirisha basi. Nakupazi salamu, simtaki mwanamume wako. Mwambie asinitoe kwenye mudi ya saa, ushanifahamu? Nipo kazini, natakiwa nifanye kazi. Natakiwa nikoshe vyombo, nikahudumie mbuzi, nihudumie magari, kwa nakuwa bize nachoka. Saa ingine natakiwa nifue nguo za watoto, nibebe watoto mgongoni, niwape kuku chakula, kwa mwambie sasa sinchoshe, ushanifahamu? Mwambie sitaki, yani yeye asiniongezee movement ya kazi tena ya kuchukua simu kuanza kuchambana. Voice zake zinanichosha sana, simtaki, mwambie. Alitegemea yeye akifira mimi nisifirwe. Huu mkundu sijamwekea yeye peke yake wala hakunzaa yeye. Huu mkundu special kwa wanaume wanaojitambua na wenye maisha yao. Alafu hivi mwambie nitakavyo hii visa yangu hapa itakavyoisha, safari Canada, na hayo marejesho anayoyalipa yeye, bwanangu wa Canada akasema atayalipa, nadhani anamjua. Sijui tumefahamiana. Nyie wandazimu wawili, ishini maisha yenu. Mwambie sitaki sasa sinkero wala sinzonge, mwanamke sio mie, malaya hapo kibao, kwani mwanzo wa mwanzo kuninunua mie? Sasa alikuwa akinunua malaya chungu mzima, asining'ang'anie ng'ang'anie, simtaki. Au ndo namfirisha uzuri, maana ananiambia mie kanifira mkundu kaa pakacha, ingekuwa mkundu kaa pakacha angekuwa analia kumamamae. Mwambie hivi, mimi sijachoka kuosha vyombo, yani kuosha vyombo sasa sichoki. Hapa nilipo nataka kuwapelekea majani ya mbuzi, sijui umeshanifahamu mamwe. Nataka kuwapeleka majani ya mbuzi kwenye banda. Mwambie bado sijachoka, yani bado sana. Mbona mapema? Mimi hajankera hivyo kama anavyotaka, hajankera. Sema tu apunguze waka wa nafsi, waka wa roho apunguze. Mwambie apunguze wivu.
Halafu nataka hii voice imfikie popote alipo Bwana Dula, Bwana Utamu. Ushafahamu eh? Eti anasema hey, mimi sana mimi si sana kwa sababu mimi Dula kanioa, la kwanza. La pili, Dula mimi nimemzalia mtoto wa halali ndani ya ndoa. Ushanifahamu eh? La tatu, yule mtoto yule mrisi wake.
Pesa yangu si alikula huyu. Odi wewe, osha vyombo shagala wewe. Mimi alhamdulillah sikoshi gari. Sina mbuzi, nyumba yangu na watoto wangu tu basi. Lakini kwa tuchamba kutwa mashagala Omani, mashagala nyinyi, mashagala wakubwa, kinachomliza kitu gani? Afanye kazi. Afanye kazi. Sasa hivi zamu yake naye wanamsambazia voice zake anazomtumia bwana zipo kwa polo. Ndio maana mimi narudia tena pale pale Mau. Sio kwamba Nyau watu wamefurahia, sio kwamba labda anavyopata shida, mdomo wake Nyau na Mau, mimi kila siku hukwambia, japo uwezi hutoweza kwa wote, basi hata watu kadhaa jitahidi kuishi nao vizuri, ili ukipatwa na mtihani wakutetee. Tumenifahamu eh? Mimi ndo maana Mau unaniona mara nyingi nipo kimya, sigombani na watu. Kwa sababu gani? Najua mimi ni binadamu nastahili kusitiriwa kwa mazuri na mabaya. Najijua mimi ni binadamu, sio mkamilifu. Ili niishi na watu vizuri, sio kila kitu nikijie juu, kuna vingine natakiwa nivifikie fikie. Tunarudi pale pale, watu wanamshangilia kwa sababu ya watu anayabebelea. Anasema Aziza kaolewa. Unaona Aziza anapiga kelele, Aziza kaolewa bure, lakini kaolewa bure. Aziza hana shida, yupo kwa mumewe, hana dhiki, japo mwanamume malaya, lakini kamuoa. Mahali hata kama mahali yake ilikuwa milioni 1.5, lakini kapewa kidogo, ulimradi kaolewa, hazini yule yupo na mumewe, akiumwa ataambiwa mumewe, lakini yeye anavyojua kuyafurahia ya watu anayashangilia.
عشان كواي جلابية.
Garabia yugo alihini jalan finish akili baadaye ruhi
ما في كل شغلة. Before ما في شغل ما في زي كواي.
la before shughuli subri shedha
1 دقيقة بس كواي. أنا أريد dress الحين عشان بابا يجي يشوف لي أنا dress.
shufi san
كلام مسكين لازم كذي.
zeni zeni mafi mushkila subri subri shwai habibti subri shwai habibi
أنا نسيت الشوط بعدين يجي.
alihini anasawi gade.
1 دقيقة.
Nishauza. Hela yenyewe sio nyingi, hela mbuzi. Nilishoza voice zingine niuze nyingi nyingi. Nipate hela nyingi ya hela yenyewe 5,000 na kutia kope pale. Alolololo.
Ala ala dia ex alolololo.